Majina yangu naitwa Edward Kivuyo, ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Arusha.
Mkutano wa leo
Nimekuja kuhudhuria mafunzo haya ya kuhusu elimu ya mpiga kura. Tuliomba kama asasi inayohudumia watu wenye ualbino mkoa wa Arusha kuja kupata tuliomba kibali ya kufanya elimu ya mpiga kura, na nashukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu imetuona kama ni watu ambao ni wadau ambao tutakuwa na uwezo huo wa kutoa hiyo elimu, kuelimisha jamii kuhusu swala zima na zoezi zima la kufanya ya kupiga kura. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya kupata mwaliko pia leo kwa kuja kuhudhuria katika mkutano huu wa kupata maelekezo na elimu kuhusu hatua za kupiga kura.
Nini matarajio yako baada ya kutoka hapa?
Matarajio yangu ni kwamba nitakuwa na fursa na wakati mwingine wa kwenda kuelimisha jamii na watu mbalimbali wanaohusika katika swala zima la kupiga kura, na natarajia kwamba tutakuwa na watu wengi ambao tutakusanya watu wengi sana na watu wataenda kupiga kura wakati wamepata elimu. Kwa hiyo tutakapoenda kuelimisha hawa watu watakwenda kupiga kura katika hali ya usahihi kabisa, na tutaelekeza kulingana na maelekezo tunayopewa na tume kwamba wakafanye uchaguzi katika hali inayotakiwa bila kuvurugu, bila kuhatarisha amani.
Naitwa Jovit Gaspar, ni katibu mkuu mtendaji shirika la Kumekucha Tanzania, na tuko hapa kwa ajili ya kupata mwongozo wa tume kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura. Matarajio yetu kwa ujumla ni kwamba baada ya elimu ambayo itatolewa na maelekezo, na sisi kama washiriki tutaenda kuitoa kwa wananchi, bila shaka na wananchi watapata taarifa sahihi za kwa nini waende kupiga kura na kwa nini wamejiandikisha, na taarifa hizo ambazo zitamwezesha mwananchi wa kawaida kuhakikisha kwamba anaenda kupiga kura siku ya kupiga kura.
Nini wito wako kwa wananchi?
Wito kwa wananchi ni kwamba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kushiriki, kwa sababu zoezi la kushiriki katika uchaguzi ni zoezi la kila mwananchi na ni haki ya mwananchi kuhakikisha kwamba siku ya uchaguzi inapowadia wananchi wote wakapige kura kwa ajili ya kumchagua yule mgombea ambaye wanamtaka.
Ona wananchi wengi wamekuwa wakijiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, ila matokeo yake inapofika muda wa kupiga kura, wengine wanaenda wanaharibu kura. Imekuwa ni tatizo. Tunaomba jamii iweze kujifunza kutambua, unapojiandikisha sio lazima upate tu kibali cha mpiga nini, ile kadi ya mpiga kura. Maana wengine wanasema mimi nimepata tu kadi ya mpiga kura iweze kunisaidia labda kusajili laini au kufanya nini. Tunaomba watumie hizo kadi za mpiga kura ili kuweza kuchagua viongozi na pia wasiharibu kura, wawe makini.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.